Who am I? I give birth to a calf. I produce milk. I provide meat. I give manure. I provide money. My skin is used to make shoes. I love people. I'm a cow. Questions. What animal is mentioned in the story? What is made from the cow's skin? Mention two other benefits of a cow. In which category of domestic animals does the cow belong? Name two other domestic animals you know and their benefits. Qui suis-je? Je donne naissance à un veau. Je produis du lait. Je fournis de la viande. Je donne du fumier. Je fournis de l'argent. Ma peau est utilisée pour fabriquer des chaussures. J'aime les gens. Je suis une vache. Question de compréhension. Quel est l'animal mentionné dans l'histoire? Que fabrique-t-on avec la peau de la vache? Citez des autres utilités de la vache. Dans quelle catégorie d'animaux la vache est-elle classée? Citez des autres animaux domestiques et leurs utilités. Mimi ni nani? Nazaa ndama. Natoa maziwa. Natoa nyama. Natoa mbolea. Natoa pesa. Ngozi yangu inatengenezwa viatu. Napenda watu. Mimi ni ng'ombe. Maswali kuhusu hadithi. Ni mnyama gani anayetajwa katika hadithi? Ngozi ya ng'ombe hutengenezwa nini? Taja faida nyingine mbili za ng'ombe. Ng'ombe anahesabiwa katika kundi gani la wanyama wafugwao? Taja wanyama wengine wawili unaojua na faida zao. Fora ndi nde? Mbyara inyana. Nkamwa amata. Ntanga inyama. Ntanga ifumbire. Ntanga amafaranga. Uruhu rwange rukorwamo inkweto. Nkunda abantu. Ndi inka. Ibibazo ku nkuru. Ni irihe tungo rivugwa mu nkuru? Uruhu rw'inka rukorwamo iki? Vuga indi mimaro ibiri y'inka. Inka ibarirwa mu kihe cyiciro cy'amatungo? Vuga andi matungo abiri waba uzi, uvuge n'umumaro wayo.